Sawa sawa. Kwa majina naitwa Bob Wangwe, nafanya kazi na Jukwaa la Katiba kama mkurugenzi mtendaji. Na swala la katiba, kuhusiana na swala la katiba, hichi kimekuwa ni kilio na sauti ya muda mrefu sana. Watu wengine hasa ambao wamezaliwa miaka ya 2000 au mwishoni wa mwaka ya 90 wanaweza wakahisi labda limeanza 2013 au 2011 wakati Jaji Warioba amepewa jukumu la kukusanya maoni, na yale maoni pamoja na draft ambayo imepelekwa katika Bunge la Katiba, wakifikiri kwamba hapo ndipo ambapo swala la katiba mpya lilianzia. Lakini ni kinyume chake. Swala la katiba mpya lilianza toka mwaka 1983. Takumbuka kwamba katiba tunaitumia sasa hivi ni katiba ambayo ilitengenezwa mwaka 1977. Kwa hiyo miaka mitatu baadaye kukawepo na mjadala mkubwa wa juu ya madai ya katiba mpya. Kukawepo na vitu kadhaa ambavyo vilimiss katika katiba ile, swala la muungano likiwa mojawapo, uwakilishi katika bunge, mamlaka ya wananchi na kadhalika. Kwa hiyo mwendelezo umekuwepo wa muda mrefu. Lakini mtu anaweza akajiuliza kwa nini kumekuwa na mwendelezo wa muda mrefu? Ni kwa sababu katiba zilizoundwa mwanzoni sio katiba ambazo zilikuwa zinashirikisha wananchi. Katiba zote kuanzia mwaka 61 mpaka ya mwaka 77 sio katiba ambazo zilishirikisha wananchi. Sasa mwaka 2011 kulikuwa na jaribio la kupata katiba ambayo imeshirikisha wananchi, lakini bahati mbaya wote mnafahamu kwamba haikuweza kufanikiwa kupata katiba mpya kwa sababu ya mkwamo uliojitokeza mwaka 2014. Kwa hiyo hoja kwamba tunahitaji katiba mpya au hatuhitaji ni hoja ambayo limeshajibiwa siku nyingi na historia. Sasa hivi hoja kubwa ni kwamba tunaanzaje baada ya kukwama mwaka 2014. Sasa sisi Jukwaa la Katiba, kwa sababu ndio biashara yetu tunaifanya, kwa hatua ya sasa hivi baada ya mabadiliko haya ya uongozi wa nchi yetu na rais kuonyesha nia ya dhati kabisa kwamba anaweza kutupatia katiba katika nchi yetu. Sisi Jukwaa la Katiba hivi sasa tunavyozungumza tayari tumeshaandaa sheria mfano ambazo zinatoa mwongozo kwamba tunaweza tukatoka wapi na tukaendea wapi na tukafika wapi. Mambo yote yanazungumza, kila mtu anatoa maoni kwamba angependa pengine kuwe na kitu hichi, lakini maoni peke yake hayasaidii bila kuwepo na marekebisho ya sheria. Tunasema lazima sheria za mchakato wa katiba zibadilishwe. Zinabadilishwaje? Ndio sasa tumeona kwamba tuandae sheria mfano za uendeshaji wa mchakato wa katiba ambazo zitasaidia watunga sera na watunga sheria kuanzisha mchakato wa marekebisho ambao watafanya mchakato wa katiba uanze. Na sisi msimamo wetu ni ule ule kwamba tunaamini katika mkwamo huu tunahitaji kupata tume ya wataalamu ambao watatuvusha. Haya ndio maoni ambayo tumekuwa nao miaka yote, lakini vile vile ndio maoni ambayo tulitoa katika kikosi kazi ambacho kiliundwa na rais, na tukasema kwa sababu tayari tuna katiba pendekezwa ambayo kuna section katika jamii ambayo haikubali, na vile vile kuna katiba pendekezwa, katiba rasimu ya pili ya katiba alimaarufu kama rasimu ya Warioba ambayo inaungwa mkono pia na watu wengi. Tukasema ili tuweze kupata mwafaka wa kijamii ni vizuri sasa hizi documents mbili zikaoanishwa kupata document moja ambayo baadaye itapigiwa kura ya maoni na kuwa katiba. Lakini maana yake ni kwamba tukishapata ile document moja, badala ya kwenda bungeni, hapa sasa ndio tumetofautiana na kikosi kazi. Kikosi kazi ripoti yake inasema baada ya hii document kupatikana ambayo inaoanisha hizi mbili iende bungeni. Sasa ni bahati mbaya tu kwamba Maoni yetu yako tofauti sana na yako mbali na hayo maoni, kwa sababu tunafahamu kwamba leo tupo kwenye mkwamo kwa sababu hakukuwa na mwafaka. Kwa kama hakukuwa na mwafaka, na hoja za kutokuwa na mwafaka ni kwamba ile iliyopitishwa ilipitishwa na upande mmoja. Tukiangalia composition ya bunge letu, tukisema kwamba tukamilisha hiyo kazi, tume ya wataalamu au jopo la wataalamu litengeneze rasimu alafu iende bungeni, ambao bunge composition yake ni zaidi ya asilimia 98, tunarudi kule kule. Kwa hiyo lazima tuendelee kujifunza kutokana na historia na makosa tuliyofanya. Sisi tunafikiri badala ya kisha kamilika, ikisha kuwa published, iende kwa wananchi kwa ajili ya debates, watu wajadili kuhusiana na kilichopendekezwa au kilichooanishwa na hii kamati ya wataalamu. Na baada ya hapo kamati ya wataalamu itachukua maoni ya wananchi, maoni ya jamii na kuyaweka kupata rasimu, kupata sasa katiba pendekezwa ambayo baadaye itaenda kupigiwa kura moja kwa moja. Lakini tukisema kwamba tukishamaliza iende bungeni, tutaendelea kukwama, tutaendelea kuzungumza lugha hii hii kwamba tunahitaji katiba mpya. Na nafikiri tuna mambo mengi sana ya kufanya. Tunahitaji tushiriki katika maendeleo ya nchi hii. Hatuwezi kuwa tunazungumza lugha ile ile miaka ile ile. Kwa hiyo huo ndio msimamo wetu wa Jukwaa la Katiba. Na katika nikimalizia, hiyo sheria ambayo tumeiandaa kwa kuangalia sheria hiyo ya marekebisho ya katiba, lakini sheria mfano pia ya kura ya maoni ambayo bahati nzuri sana ili kuoanisha na sheria hii ambayo tumeandaa sheria mfano, tumeandaa pia sheria hiyo, lakini tumeandaa versions mbili au vijarida viwili. Kimoja kinaelezea namna ambavyo rais anaweza kupata hiyo tume ya wataalamu ambao pia tumeweka kwenye sheria. Kwa hiyo tumejaribu kuweka katika jarida hicho uzoefu wa nchi mbalimbali, lakini vile vile ni kwa nini tunapendekeza mfumo huo utumike na sifa za watu na kadhalika. Kijarida kingine kinaelezea namna ambavyo migogoro inaweza ikatatulika pale ambapo itajitokeza katikati ya huo mchakato. Kwa hiyo tunafahamu moja ya issue ambayo ilipelekea pengine kukwama ni kwa sababu hatukuwa na mfumo mzuri wa utatuzi wa migogoro. Sasa tukasema sasa hivi kwa sababu tunahitaji kupata katiba mpya lazima tuwe na tumejiandaa hiyo. Kwa hiyo kuna hizo contents na tumefanya majadiliano, tumefanya engagement na wabunge, tumefanya engagement halikadhalika na tume ya marekebisho ya sheria, lakini vile vile na tume ya marekebisho kurekebisha sheria kule Zanzibar na wadau wengine. Kwa hiyo bado tuko katika maboresho na tukishamaliza tutaizindua sasa rasmi kwa ajili ya wananchi pia kuona kilichomo kwenye hiyo documents.
Asante. Hilo la katiba tuliweke kando kidogo. Tumeona mjadala mkubwa kuhusiana na sakata la bandari. Lakini tokea limeibuka pia mjadala wa katiba mpya unaibuka pia. Lakini tumeona mazingira ya baadhi ya watu kudai kukutana na mazingira yenye ya vitisho. Tukiangalia katiba iliyo tulionayo, ukifuatia ibara ya 18 inatoa uhuru wa watu kutoa maoni yao. Labda nyie ili kama wadau ambao mpo karibu sahihi, mnalitazamaje hili swala?
Kwa lugha rahisi tu, mimi naona huo ni ushamba. Tunaweza kusema ni ushamba, tunaweza kusema ni ubabe, tunaweza kusema ni uhuni, kwa sababu sheria za Tanzania, hasa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mikataba ya kimataifa imeeleza wazi kwamba watu wana haki ya kutoa maoni. Ibara ya 21 ya Tanzania, ibara ndogo ya pili inaeleza umuhimu wa watu kushiriki katika masuala yanayohusu. Ibara ya 27 inaeleza umuhimu wa watu kulinda rasilimali zao. Ibara ya 28 inaeleza umuhimu au wajibu wa wananchi kulinda taifa lao. Sasa ni jambo la kushangaza kuona wale ambao kwa sababu wana mamlaka wanaamua kutumia nguvu ya dola badala ya kutumia nguvu ya hoja. Kwa hiyo ilitarajiwa kwamba hoja ambazo zinaibuliwa na wadau mbalimbali kuhusiana na mkataba wa bandari zingetakiwa zijibiwe kwa hoja. Lakini ukiona watu wanakimbilia kukamata watu, kuwahoji, kuwatisha, maanake ni kwamba hawana hoja ya msingi. Kitendo ambacho kinafanya watu wengine tuamini huenda kuna nguvu ambayo Inatumika kwa ajili ya kupitisha huu mjadala. Na mimi nimechukua muda kufuatilia utekelezaji wa hawa watu ambao tunaambiwa kwamba wataleta neema katika nchi yetu, kwa maana DP World na nchi ambazo wamewahi kuengage. Kuna wengine wamefanya vizuri, hasa nchi ambazo zimeendelea kwa sababu ya terms ambazo wanaingia, lakini kuna nchi zingine ambazo hawajafanya vizuri. Kuna cases nyingi ambazo wanaonekana kabisa kwamba wakati wa kupitisha mikataba ili wapitishe zile favorable terms walikuwa wanahonga ili wale ambao wako madarakani, wako serikalini kwa ajili ya hizo terms kupitishwa. Kwa hiyo nikiangalia alafu na mjadala na nguvu ambazo zinatumika sasa hivi, napata wasiwasi kama hawa ambao wanatumia nguvu hapa Tanzania hawajahongwa na huyu DP World. Kwa hiyo mimi nafikiri kabisa kwamba sio jambo la kistaarabu, ni jambo tu la kihuni ambalo linafanywa na wahuni kuwazuia watu kuzungumza juu ya rasilimali za nchi yetu. Hizi rasilimali hazimilikiwi na mtu mmoja, hazimilikiwi na waziri, hazimilikiwi na rais, hazimilikiwi na waziri mkuu, zinamilikiwa na Watanzania. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo la mjadala kuhusiana na rasilimali, lazima watu waachiwe uhuru wa kuzijadili. Hizi ni rasilimali zetu. Lakini kitu kingine ambacho kinashangaza zaidi, mimi nilitegemea labda upande wa serikali wangetumia muda mwingi kwa ajili ya kujibu tahadhari ambazo zimeonekana za kisheria. Ukimpata mtoto wa diploma wa sheria au wa certificate ambaye anasoma sheria kuhusiana na ule mkataba, atakwambia kwamba una mapungufu. Kwa sababu katika mkataba ukiambiwa bwana, sisi wanasheria ukipewa mkataba kwamba bwana, hebu naomba niangalizie mkataba huo kama uko sawa sawa. Kitu cha kwanza unaangalia zile terms. Kitu cha pili unaangalia term clause ambayo inazungumzia habari za terminations au utaratibu wa kusitisha mkataba. Kwa maana kwamba kama hizi terms unaweza ukawa umepewa ahadi nzuri, utanunuliwa kitu fulani, utapewa shilingi ngapi kama ambavyo tunaelezwa. Lakini unasema okay, niangalie kwenye termination clause kwamba hivi ninavyoambiwa nitapewa, nisipopewa nafanyaje? Umeambiwa utapewa kama ambavyo tunaona wazee wanazunguka wanaeleza kwamba tutapewa bilioni hizi, tutafanya hivi, lakini kwenye kuondoka kwenye termination clause umewekewa masharti magumu na maneno ya kihuni. Kwa sababu vitu vingine ni vya kawaida, wala hitaji wewe umesoma statutory interpretation ujue kwamba kila maana, kila neno ambalo linawekwa kwenye ile clause ya termination au kuishwa kwa mkataba ni lugha ambayo inatoka kwa watu ambao pengine wamedhamiria mambo mawili. Moja, kunufaika juu ya mradi huo kwa muda mrefu zaidi, hata miaka 200. Pili, wasiponufaika kwa muda mrefu zaidi watanufaika mahakamani kwa maana ya compensation. Kwa mimi nafikiri kwa nchi ambayo tuna wasomi wengi, watu wanajua kusoma, kumekuwa na shida tu kwamba viongozi au watu wenye mamlaka wanakuwa wanahisi kwamba wana akili kuliko wananchi wengine, kitu ambacho ni kinyume chake. Kwa hiyo mimi nafikiri kabisa kwamba hivi vitisho ambavyo vinaendelea, nguvu inayotumika kutaka kupitisha mkataba kwa nguvu ni vitisho ambavyo vinafanya na watu ambao hawaelewi wanafanya kitu gani.
Tuliona bunge limehusika katika kupitisha mchakato wa mkataba huu. Labda kuna kwa mazingira tuliyoyaona, bunge letu linanyoshewa pia mkono. Labda mtazamo wako juu ya bunge na muda uliotolewa kwa wananchi kutoa maoni ikoje kwa mtazamo wa kama wadau ambao mmeshakaa katika masuala ya sheria na pia mnasimamia masuala ya katiba?
Kwanza kabisa, kitu ambacho pengine kinatia wasiwasi na pengine kinaonyesha kwamba pengine kuna kitu ambacho kinafanya watu wana rush ni muda ambao ulitolewa kwa Watanzania kutoa maoni. Watanzania kwa mujibu wa ibara ya 63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuidhinisha mikataba ya kimataifa kumekuwepo na sharti la consultation, ushirikishwaji mpana wa wananchi.
Lakini kwa bahati mbaya sana kwenye hii ishu ya bandari ilitengwa siku moja tu kwa ajili ya kusikiliza maoni ya wananchi. Sasa ni jambo ambalo pia linatia wasiwasi kwamba hiyo spidi ni ya nini? Mwananchi labda wana Mtumbo, mwananchi wa Kemakolele pale Tarime, mwananchi wa Nachingwea angewezaje kufika ndani ya hiyo siku moja atoe maoni yake? Au wangewezaje watu kutoa maoni kama wangejitokeza kwa wingi? Kwa hiyo unagundua kabisa kwamba hii spidi ya jinsi ambavyo mkataba unapitishwa, hii spidi ya namna ambavyo nguvu inayotumika ya kuzima hoja za watu, nafikiri ni jambo ambalo Watanzania ndio tunatakiwa tulitafakari zaidi.
Asante. Tuliona kesi ambayo mmeshinda hivi karibuni kuhusiana na wakurugenzi kusimamia uchaguzi.
Yeah.
Ni swala ambalo mmelipigia kelele sana kwamba ni swala ambalo linaweza kuwa linaondoa mazingira ya kidemokrasia na pia kutokupata viongozi ambao ni chaguo la wananchi. Labda mliona nini na mlipima nini mpaka kupinga zaidi swala hili?
Kwanza kabisa, bahati mbaya sana wananchi wa Tanzania hatuna mamlaka juu ya uongozi, na mwisho wa siku tunakuwa na serikali ambayo haidhibitiki. Wanasema kwamba ukiwa na mamlaka ambayo haidhibitiki ni rahisi zaidi kuhatarisha hata haki za binadamu. Kwa hiyo, kwa sababu hatuna sheria zetu, katiba yetu haituruhusu kumuondoa kiongozi akiwa ofisini. Sehemu pekee ya kuweza kumwajibisha, sehemu pekee, fursa pekee tulionayo ni kwenye sanduku la kura. Sasa ukiwa na mfumo ambao haukupi nafasi inayotosha kuchagua kiongozi au haiipi kura yako thamani katika box la kura, maana yake ni kwamba unakuwa ni kama umepoteza haki yako ya kushiriki katika uongozi wa nchi yako. Sasa sisi tulipambana na jambo hilo kwa muda mrefu, lakini lengo ni kwamba tunahitaji mamlaka ya wananchi katika uchaguzi yaweze kuwa mikononi mwa wananchi. Tuna tume ya uchaguzi ambayo inasimamiwa, uchaguzi zinasimamiwa na watu ambao wana maslahi kwenye uchaguzi, na tulipeleka ushahidi kuanzia kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania, na hakuna chochote ambacho kilipingwa kwa upande ule, kwa sababu wanafahamu sheria inaruhusu, haijaweka vigezo mtu yoyote, hata kada wa Chama cha Mapinduzi, kada wa of course wanaosimamia huwa ni makada wa Chama cha Mapinduzi kusimamia uchaguzi, na hawakuweza kupinga katika hilo. Na tumeenda mahakama pia ya Afrika na haki za binadamu na watu wamekubaliana na sisi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni utekelezaji, na kinachotia matumaini ni kwamba tayari kuna mchakato wa kutunga sheria mpya ya tume ya uchaguzi, lakini vile vile sheria ya uchaguzi wa urais, madiwani na wabunge, kuna sheria ya vyama vya siasa, sheria ya gharama ya vyama vya siasa, sheria ya gharama za uchaguzi, ambapo naamini hatutaona sehemu yoyote ambayo haijaweka vigezo vya watu kusimamia uchaguzi. Tunaamini wanaoitwa wakurugenzi wa halmashauri, manispaa na majiji watafanya kazi nyingine na sio ya kusimamia uchaguzi.
Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2020.
Ndio.
Kwa mtazamo wako, ipi hali ya kidemokrasia nchini?
Hali ya kidemokrasia kwa maana ya kuilinganisha na awamu iliyopita, walao kuna unafuu, lakini sio sana. Kwa sababu watu ni wale wale. Aliyefariki ni mtu mmoja ambaye ni rais, wasaidizi wake wote, wapambe wake na wale ambao walikuwa wanamkubali zaidi, wengine wamebaki serikalini. Na ndio maana hata baada ya issue ya bandari, kulipokuwa na kikao cha juzi cha kamati kuu ya CCM, umeona approach imebadilika. Watu wameanza kukamatwa. Kina Boniface Mwabukusi, wakili katika ile kesi ya bandari kule Mbeya, kaitwa, kahojiwa jana, akashikiliwa simu zake.
Mtu anaitwa Mdude Nyagali akakamatwa. Bana nani jana pia bwana Madereka wakili plea bargain yake akatenguliwa. Huyu mzee of course yeye ilikuwa ni kabla, lakini hapa katikati kumekuwa na hiyo direction ambayo inaonyesha kwamba inawezekana katika kikao ambacho kilikaa juzi wahafidhina wameweza kutoa mwongozo kwamba watu wafinywe finywe. Kwa hiyo mimi nafikiri ni tahadhari pia kwa watetezi wa haki za binadamu kwamba tusione kwamba kuna mabadiliko makubwa katika demokrasia. Tuendelee kufanya kazi yetu, lakini zaidi tupiganie mabadiliko ya mifumo ya kisheria.
Asante sana.
Mimi nadhani tumegusa yale yote ambayo tulikuwa tunataka.
Labda kwa upande wako kwa kumalizia, kidogo unaweza kwa kutumalizia huu mchakato labda wa katiba mpya, tunaweza tukafanikiwa kabla ya uchaguzi mkuu 2025?
Tunaweza kabisa. Unajua shida ya nani? Shida ya upatikanaji wa katiba sio muda wala sio rasilimali fedha. Shida ipo kwenye utashi wa kisiasa na utayari. Kwa hiyo tukihitaji kupata katiba hata ndani ya mwaka huu tunaweza tukapata. Na sisi katika sheria ya mfano tumeeleza hatua kwa hatua kwa namna ambavyo tunaweza tukapata katiba kwa muda mfupi, kwa gharama nafuu, kwa sababu fedha nyingi za Watanzania zimetumika, na tukapata katiba ambayo ni bora na sio bora katiba. Kwa hiyo anayezuia mchakato wa katiba ni wale ambao wana uwezo wa kubadilisha sheria, ni wale ambao wana uwezo wa kuanzisha mchakato huo ili uweze kufanyika ndani ya muda mfupi iwezekanavyo.